Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Privatus Simon Kakweche, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la EAGT Calvary Kongowe, na ninashukuru kwa kweli kwa ajili ya jambo hili kubwa ambalo limefanyika mahali hapa, kwamba mwanaume amejitambua kwamba yeye ni nguzo na kiongozi kwa familia, taifa pia na hata kanisa. Na nilitaka nizungumze kitu kimoja tu kwa kifupi sana, ni kwamba mwanaume kama nguzo, na tunaona hata katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 kwamba wanaume wanaambiwa ni nguzo. Kuna Yakobo, Kefa waliambiwa ni nguzo, wakamsaidia Paulo katika majukumu yao. Na mwanaume kama nguzo inabidi asimamie majukumu yake ipasavyo, na pia kama taifa linamtegemea na hata familia, inabidi ajitambue. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna jambo moja ambalo limenisikitisha sana la yule binti ambaye amebakwa kule Yombo. Lile limenisikitisha sana kwa sababu inaonyesha kwamba kwa maelezo kwamba mwanamke ndio aliwashawishi wale vijana watano waende wakamfanyia matendo mabaya yule mwanamke. Yule mwanamke ni mwanamke. Sasa wewe mwanaume kama nguzo unashindwa kuelewa nafasi yako. Biblia inasema tuishi kwa akili na wanawake, tuishi kwa akili na wanawake. Sasa mwanaume kama nguzo unaambiwa kwamba nenda kafanye jambo fulani, hata kama unalipwa pesa unaenda kufanya jambo fulani. Jambo lile kwa kweli limenisikitisha na limeniumiza sana kama mchungaji na kama msimamizi wa jamii hapa, limeniumiza sana. Na hata polisi walivyokuwa wanasema kwamba tunalifanyia upelelezi na nini, na wakati yule mtu kajitoa kabisa, kajipiga picha kabisa, kajionyesha waziwazi, hakuna haja ya upelelezi wa nini. Moja kwa moja ungemkamata na kumweka ndani, ndio tungefurahia, na angemtaja hata yule mwanamke ambaye kiongozi tunaambia kwamba ni jeshi la kujenga taifa, jeshi la ulinzi. Tunalinda nini sasa kama mwanamke mmoja anasimama na kuweza kuwashawishi watu kwenda kumfanyia vitendo vibaya yule mwanamke vya kinyama kabisa, alafu anaidhalilisha jeshi letu? Jambo hili kwa kweli limenihuzunisha na limeniuma sana. Ningependa serikali iweze kulisimamia vizuri na kuweza kutoa tamko kali kwa wale wote waliohusika ili jambo hili lisijirudie tena. Kwa kweli yangu ni hayo tu.
Tupe ratiba zenu za ibada hapa kanisani na wakaribishe sasa maelfu ama mamilioni kwa watu ambao wanatamani kushiriki katika ibada hii.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kwamba ninashukuru sana. Ratiba zetu za ibada hapa kanisani ni kwamba siku ya Jumapili ibada yetu tunaingia hapa saa 12 na nusu mpaka saa 4 na nusu. Baadaye tena tunarudi tena saa 9 mpaka saa 12. Na siku za katikati ya wiki, na maana Jumatatu kunakuwa na siku ya wanaume kama hivi leo wanakutanika hapa saa 1 mpaka saa 2 mpaka saa 3, sorry, saa 1 mpaka saa 3 wanakutanika mahali hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kwa ajili ya kuilinda, kuiongoza na kuisimamia familia vema. Na siku ya Jumanne wanawake wanakuwa hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Hali kadhalika Jumanne hiyo hiyo mchungaji anakuwepo mahali hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 10 kwa ajili ya kuzungumza na mtu mmoja mmoja kwa ushauri na maombezi. Jumatano ni siku ya kujifunza Biblia. Tuko mahali hapa saa 10 mpaka saa 12. Na siku ya Alhamisi ni siku ya mazoezi ya kwaya, na siku ya Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi. Tunakuwepo hapa saa 10 mpaka saa 12, na siku ya Jumamosi ni mazoezi ya kwaya pia kwa ajili ya maandalizi ya Jumapili. Hizo ndizo ratiba za kanisa letu hapa.
Pastor, tunashuhudia mara nyingi hususan tunapoenda katika chaguzi mbalimbali, ajali barabarani pia zinakuwa nyingi, wengine wanahusisha na vitendo vya kishirikina. Labda wewe kama mtumishi wa Bwana katika hili pia kuna jambo gani la kuzungumza hapa?
Haya mambo, kwa mfano mambo ya kishirikina hayakuanza leo. Mambo ya kishirikina yalianza tokea hapo kwamba watu wanaloga, na ndio maana utaona yule mtu alienda kuiloga Babeli, akaenda njia panda, akafanya uchawi ili aweze kuloga. Kwa hiyo swala la ushirikina lipo, na ndio maana Mungu akasema kwamba anawatetea au anawaambia wana wa Israeli kwamba wasiogope, hakuna uchawi wala uganga kwa ajili yao, kwa sababu Mungu yupo kuweza kulinda. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mambo haya hapa yatajitokeza na watu wataweza kufanya mambo mbalimbali, hata wengine kuweza kutoa makafara ya watu, kutaka kuua, kutoa viungo na mambo kadha wa kadha, ili waweze kufanikisha mambo yao. Lakini cha msingi sisi tunasema kiongozi anayechaguliwa anatoka kwa Bwana na inabidi tumuombee.
Natakiwa tuombe kama watumishi wa Mungu, kama Watanzania, tuweze kuiombea nchi yetu, tuombee viongozi wetu, tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba Mungu ampe weledi zaidi katika jambo hili, kwa sababu ni jambo kubwa sana kwa ajili ya uchaguzi ulioko mbele. Watu watajiingiza hapo, watapinga, waleta hivi na hivi, lakini seme tu kwa maombi mambo yataenda sawa sawa.
Nikushukuru sana Pastor. Kuna neno umelitoa hapa, kuna vitu vingi, kuna content tofauti ambazo umezitoa kwa Watanzania kwa umma. Labda kupitia shughuli kubwa hii ambayo imefanyika, una kitu gani cha kuambia Watanzania na watumishi na hata wasio watumishi pia? Kwa kuanza na majina yako.
Kwanza kwa jina langu naitwa Mchungaji Joshua Mlenga, ni mkurugenzi wa wanaume wa huduma ya Injili katika jimbo la Temeke katika ile kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Kwa habari ya tukio la leo, tuna ni namna gani mwanaume anaweza kutunza familia yake, namna anaweza kuhudumia jamii, kuhudumia kanisa na mambo mengine mengi yanayohusu jamii, kwa sababu huwezi kusema jamii ukimsahau mwanaume. Lakini mwanaume pia hawi mwanaume peke yake, lazima awe na familia kwa maana ya mke wake na watoto na wengine na jamii zote yote inayotuzunguka. Kwa hiyo katika habari ya tukio la leo, msisitizo tulionao ni kuhusu wanaume wenyewe kujua ni wanatakiwa kufanya nini, wanatakiwa wawe vipi, jamii inawategemea, taifa linatutegemea. Kwa hiyo mambo ni hayo.
Kuna kitu kwa sasa kinaimbwa kwamba kama kuna wakati wanawake wanachukua nafasi za wanaume katika majukumu ya kazi. Ni nini? Labda tuseme kina baba wamejisahau katika majukumu yao, ama una kitu gani cha kuzungumza katika hilo?
Tatizo najua ni la kihistoria. Wanadamu au sasa niseme wanadamu kwa ujumla tushazoea kwamba mfumo dume ndio unaotawala. Kila jambo zuri linafanywa na wanaume, kila jambo zuri ni mwanaume. Lakini sasa wanawake nao wamefika mahala wameelewa kitu, wana vipawa vizuri tu. Sasa wanaume nadhani tuwache wanawake wafanye kazi njema, ili mradi na wao wajue wajibu wao, isiwe kama vile ni wamechukua madaraka basi sasa wafanye kitu kibaya, lakini wajijue wanawake wanafanya vizuri mbona. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwahofia wanawake kwa sababu tunatumika pamoja nao, wanafanya kazi vizuri. Tumewaona mawaziri, tunaona marais, tumewaona watu mbalimbali katika mambo ya kiroho, wahudumu wazuri, wana wainjilisti wazuri. Tukirudi kwenye mambo ya siasa, kuna wanawake wanafanya kazi vizuri, ni wanasiasa wazuri. Kwa hiyo nadhani tuache ule mfumo. Kuna mfumo mwingine hakuna maana ya kukaa tunang'ang'ana nayo, mengine yashapita na wakati. Sasa hivi ni kizazi kingine ambacho tuna wanawake waliosoma, wameelimika, wana
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mchungaji Thomas Ogaga, natumika chini ya mwavuli wa EAGT, kanisa lilipo maeneo ya Mbagala Kuu. Kwa tukio la leo namshukuru Mungu kwa sababu tumepata fursa angalau kujifunza machache kuhusu mwanaume. Sisi kauli mbiu yetu kama idara ya wanaume, idara ya Injili, ni mwanaume kujitambua kwamba yeye ni nguzo.
Agata John, makamu mwenyekiti wa mama. Kwa tukio hili la baba, kwa kweli sisi tumefurahishwa sana, yani tumefurahishwa sana na tufundisha, kwa sababu hawa baba ni kichwa na sisi hawa baba ni kichwa kwetu, bila wenyewe sisi hatuwezi, na sisi ni ubavu wao, tunawafuata wao pamoja na kusimama kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa yani sisi, mimi kama mimi na sisi wa mama tumefurahi sana kwa hili tukio kubwa. Wametufurahisha na hatukutegemea. Ndio hivyo.
Asante sana.
Amina. Asante.
Baba ndio kiungo kwa mama, kwa vijana na watoto. Kipato chote cha kwanza kinatoka kwa baba. Mama anamtegemea baba, kijana anamtegemea baba, watoto wanategemea baba. Kwa hiyo baba ndio chimbuko la maendeleo ya sehemu zote hizo. Kwa hiyo bila baba hakutakuwa na maendeleo. Ndio maana chama cha wababa kimeanzishwa ili kione uhai wa kanisa na taifa kwa jumla la Tanzania.
Tunakushukuru sana mzee wetu.
Amina.
Pia mimi ni makamu mwenyekiti katika shughuli ambayo tumefanya siku ya leo. Siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee sana na ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana, kwa maana imekuwa ni hamasa sana kwa baba ili waweze kujifunza mambo mengi ambao wanatakiwa kuyafuata kama baba.
Sisi ni nguzo na kiongozi katika kanisa, katika jamii na katika familia.
Kwa hiyo tukio hili tunalichukulia kwamba watu wanaotuzunguka waone kwamba kweli sisi wanaume ni nguzo katika kanisa, katika jamii na katika familia. Tunamaanisha kwamba kanisa hili sisi ndo nguzo tuliolibeba kama wanaume. Kwa hiyo watu wengine waweze kuona kwamba hawa jamaa wamefanya hivi, kwa hiyo na wao wajifunze kutokea sisi, waweze kufata nyendo zetu. Asante.